Waziri wa TAMISEMI Angela Kairuki amewataka viongozi wa vyama na serikali kuendelea kuhamasisha uandikishwaji wanafunzi na kuhakikisha wanalinda usalama wao wakati wote. Waziri Kairuki ameyasema hayo katika kikao kazi na watendaji wa sekta ya elimu wilaya tano za mkoa wa Tanga.
Angalia kuanzia madisi na angalia pia na wakurugenzi. Shida ni nini? Sasa hivi viwango, ndugu zangu, tunapotoka hapa tumepeana muda, hebu kila mmoja akachakarike. Na kwenye hili, naibu katibu mkuu, tukimaliza leo tuwasiliane na TCRA, tutengeneze ujumbe kwa kila Mtanzania kuwakumbusha watoto wanaostahili kuingia darasa la kwanza, elimu ya awali na kidato cha kwanza kuripoti shule mara moja. Baada ya hapo ibakie nyinyi usajili, lakini pia kuendelea na ufuatiliaji. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa upande wa usimamizi wa nidhamu na maadili, usimamizi wa utendaji, lakini pia ufanisi, ni vema tukaendelea kuliwekea mkazo, kwani bila kufanya hivyo hatuwezi kuona matokeo haya ambayo tunaendelea kuyapanga hapa. Kwa upande wa masuala mazima ya usalama wa watoto wetu wanapokuwa majumbani, wanapokuwa mashuleni, wanapokuwa njiani, tujitahidi tuweke mazingira mazuri ya ulinzi. Lakini la pili, mfumo wa utoaji wa taarifa au mfumo wa malalamiko yao ni lazima pia tuweze kuwaelimisha na kuweza kuona nini kifanyike ili kuwajengea kujiamini na kuweza kutoa taarifa, na hatimaye pia zikitolewa tuweze pia kuzifuatilia. Na inapotokea unaona umetoa taarifa na kuna kilichofanyika, basi escalate kwenda juu. Na mkuu wa mkoa ikifika juu, unapoona pia hatua zijachukuliwa, basi ofisi ya Rais TAMISEMI pia tuweze kupata na kuweza kujua hatua za kuendelea mbele.
Wake Naibu Katibu Mkuu TAMISEMI anayesimamia elimu Charles Msonde pamoja na Mkuu wa Mkoa wa Tanga Omar Mgumba wameeleza changamoto kubwa ya vitendo vya ukatili mashuleni.
Yanayofanyika katikati kati ya shule na nyumbani, wanabaini kabisa mwananchi yule anafanya kitu fulani, kitu kibaya cha kiukatili kwa mtoto fulani, wanabaini, wanaenda wanatoa taarifa kwa watendaji wa kata, kwa watendaji wa vijiji. Lakini kinachotokea wakitoa taarifa zile, wale watendaji kweli wa kata wa vijiji watachukua hatua, kamata yule na nini, njoo hoji hoji na nini na nini, kesi inafia kule. Ikishakufa, kinachofuatia sasa ambacho huwa hamkijui, yule aliyekuwa amepigwa misukosuko anarudi, kwa sababu katika kumpiga misukosuko si lazima mjikute mmesahau, maana mkipeana kidogo kule mnasahau, mtatoa siri, unajua tu mwalimu fulani. Wanarudi wanamwambia, wewe ndio unajifanya, wewe ndio unajifanya, tutakuona sasa. Walimu hawa wanafikia mahala wanakata tamaa. Wakikata tamaa wanasema ngoja liende, liende hivyo hivyo linalotakiwa liende, labda pengine ndio nchi imeamua iende hivyo. Hatuwezi kufika katika kulea watoto wetu na kuleta maadili ya watoto wetu kama wajibu waliopewa walimu wa ulezi. Hawawezi wakafanya peke yake, ni lazima viongozi wote wa chama na serikali katika ngazi mbalimbali, wananchi na wanajamii, tusimame wote kidete. Na vitendo hivi vinafanyika mahala pote, vipo vinafanyika majumbani kwetu kwa ndugu, vipo vinafanyika hapa katikati, na vipo vinafanyika mashuleni. Vitendo vya ukatili kwa watoto 2023 tumesema hakuna, na kila mmoja wetu lazima kwa mamlaka yake aliyopewa atimize wajibu wake.
Hili hitaji la mabweni, kuna changamoto ndogo huku kwenye shule za mabweni. Hii ni matokeo ya mmomonyoko wa maadili, ni matokeo ya utandawazi, ni matokeo ya sisi wazazi na walezi kuwa na uzungu mwingi, kuacha mila zetu na desturi zetu, kuambia watoto wetu naona kama zimepitwa na wakati, na kuacha sasa watoto wafundishwe na mitandao.
Mheshimiwa Waziri, kama tulisema, hatuwezi kwa sababu hawa walimu tumepata bahati leo kukutana nao, ndio walezi wakubwa wa watoto wetu. Kuna tabia chafu zinaendelea za vitendo vya kulawitiana watoto kwa watoto. Kwa hiyo niwaombe sana walimu, watoto tumeaminiwa na wazazi, wameleta mikononi mwetu, basi ni vizuri tunapowafundisha elimu hii tuwafundishe hata elimu ya malezi, desturi, mila na tamaduni za Watanzania na hofu ya Mungu. Mungu anataka nini, ili kupunguza kama sio kukomesha kabisa vitendo hivi vya kishoga vinavyoingia katika shule zetu. Nimeona kuna mikoa mbalimbali wamelalamika na wana ushahidi, lakini hatusidanganye kwamba Tanga havipo. Tunaomba sana walimu muwe makini kufuatilizia, kwa sababu nyinyi ndio mnakaa na muda mwingi na watoto kuliko wazazi au walezi walio wazaa.
Nao wasimamizi wa walimu wa shule za sekondari na msingi wakaelezea jinsi watakavyotekeleza maelekezo waliopewa na serikali.
Maelekezo yote tuliopewa tutayafanyia kazi, kwani katika swala la utoro, swala la ufahamu wa KKK tutaenda kulifuatilia, masuala ya mahudhurio ya wanafunzi pamoja na huu unyanyasaji wa watoto tutaufuatilia kwa hali na mali, japo tulikuwa tunafanya hivyo katika halmashauri yetu ya Handeni DC, kwamba kila mtoto aliyezaliwa na ulemavu ana usahihi kabisa wa kupata elimu, kwa sababu wanapopata elimu changamoto nyingi zinaondoka kwao.
Baada ya kupata maelekezo kutoka kwa Mheshimiwa Waziri na Naibu Katibu Mkuu TAMISEMI anayeshughulikia elimu, sisi kama wadhibiti ubora kitu cha kwanza tutakachofanya ni kufuatilia utekelezaji wa yale tuliyoongea hapa, tukianza na lile hasa la mwalimu kuthaminiwa. Tuone jumuiya, taasisi mbalimbali, viongozi mbalimbali wanawatambua walimu na kuwathaminisha kutokana na majukumu yao wanayofanya katika kulitumikia hili taifa.
Ongelewa mfano ishu ya chakula, walimu wenyewe hawawezi, mpaka uongozi tuweze kushirikisha wenye viti, madiwani, na vile vile walimu tutaenda kuwapa moyo kwamba na watambue kwamba wanapendwa na wanathaminika, hivyo wanatakiwa wafanye kazi kama tulivyoagizwa.
Pamela Chaula, Tanga TV Online.